Tumsifu Yesu Kristo. Mtazamaji wa Jugo Media, hujambo? Uhali gani? Karibu sana siku ya leo Jumamosi tulivu kabisa, tukiwa katika kipindi hiki cha Kwaresma, kipindi cha kumrejea Muumba wetu Mwenyezi Mungu wetu na kuyaacha yale yote tuliyokosa na kumrudia yeye Mungu wetu. Basi ndivyo ninavyokaribisha siku ya leo katika kipindi chako pendwa cha Kanisa Magazetini, ukiwa nami Dismas Moses nikikuletea vichwa vya habari vya magazeti ya Kiongozi pamoja na Tumaini Letu Jumamosi ya leo. Na tayari tunayo mezani magazeti yetu, lakini kabla ya kuanza kurasa za magazeti, basi nikukumbushe wewe ambaye unapenda na unawiwa kuitegemeza na kuichangia Jugo Media, lipa namba yetu ni ile ile bado 50 54 63 5, na Mwenyezi Mungu atakubariki na kukuzidishia pale ulipopunguza. Lakini pia unayo nafasi ya kuweza kuwa karibu zaidi na sisi kwa kupitia lipa namba 50 kwa kupitia hiyo neno lililoandikwa subscribe hapo chini ya batani yako. Hakikisha unalibonyeza ili uweze kutufikia kwa urahisi zaidi, lakini nasi tuweze kukupata kwa urahisi zaidi. Basi twende moja kwa moja katika kurasa za magazeti, na nikianza na gazeti la Kiongozi, habari kubwa kabisa inasema msirubuniwe na makanisa yanayohubiri utajiri. Askofu Mhasi akataa utamaduni wa nyumba ndogo, aonya wanaomkana Mungu kwa sababu ya uvivu, imani za kishirikina. Habari inatoka ukurasa wa 4. Pamenigusa zaidi hapa kwenye akataa utamaduni wa nyumba ndogo. Mkristo hatunaga nyumba ndogo. Hayo hizo tamaduni nyingine tuziache huko huko ziliko, sisi tufuate misingi yetu ya Kikatoliki. Lakini basi nikiendelea ukurasa wa 5, habari inasema kanisa Katoliki linalaani na kupinga ushoga na usagaji, huku ukurasa wa 2, Papa, miaka 10 ya upapa wangu nimewazawadieni amani duniani. Lakini ukurasa wa 5, waziri mkuu atoa maagizo 13 kukabili ajali nchini. Nihitimishe na habari picha inaonyesha picha ya baadhi ya wafanyakazi katika sekretarieti ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC wakishiriki maziko ya mfanyakazi mwenzao Basil Mikindo aliyefariki hivi karibuni katika hospitali ya Rufaa ya Muhimbili alikokuwa akipatiwa matibabu. Raha milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Amina. Mwendo ameumaliza na vita amevipiga. Basi turejee kwenye kurasa za ndani, na nikianza na ukurasa wa 3, habari inasema Tanzania yapokea misaada shilingi milioni 943 kutoka Japani kuboresha shule, lakini Secretariat TEC yaondokewa na mfanyakazi wake. Pole sana kwa wafanyakazi wote na secretariat nzima ya idara ya mawasiliano pale TEC, tunawapa pole sana kwa kuondokewa na mwenzenu. Tunaendelea kuwaombea katika kipindi hiki kigumu. Mwenyezi Mungu awajalie pumziko la milele kwake marehemu, lakini nanyi pia muweze kupata faraja. Lakini habari nyingine ikisema makatekista jimbo kuu la Dar es Salaam wapigwa msasa. Niendelee na habari kutoka ukurasa wa 8, ni makala inayosema umuhimu wa mshikamano katika familia. Lakini pia makala ukurasa wa 9 ikisema Mtakatifu Ignatius, jumuiya inayojitanua kwa kuanzisha SACCOS huundwa na mapolisi na wake zao, lakini pia yafanya matendo ya huruma hospitali ya Barracks. Hongera sana kwao, ni jambo zuri kweli kweli, si tu kanisani mnakuja na kuacha mambo mengine yakiwa hayaendi vizuri ya kifamilia hata ya kiuchumi. Ni vizuri sana pia kuyatengeneza ili kuepuka ugomvi mbalimbali inayoendelea majumbani huko. Basi nikiendelea ukurasa wa 12 nasema fahamu mambo ya kuzingatia unapochagua mchumba. Vijana tumeshaambiwa mara nyingi, mambo ya kuzingatia yanapatikana ukurasa wa 12 gazeti la Kiongozi. Lakini tuongeze kasi ya mapambano dhidi ya ukatili wa watoto walioko matumboni. Na nihitimishe na makala ya takatifu inasema Mtakatifu Yosefu mfano bora wa maisha ya Kikristo, kutoka ukurasa wa 14. Inahitimisha kurasa za ndani gazeti la Kiongozi. Niliweke kando niinue gazeti la Tumaini Letu, nako nianze na habari kubwa kabisa kurasa za mbele. Habari inasema kamati uvamizi kanisa Katoliki, kamati ya haki na amani yaipa kibarua polisi. Habari inatoka ukurasa wa 5. Lakini daa kinara kwa watoto wa mitaani, ukurasa wa 4. WAWATA wapigwa msasa, habari kutoka ukurasa wa 4. Wiki iliyopita tulikuwa na mama zetu WAWATA hapa kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu, walikuwa na mafungo yao na yalifana kweli kweli, ilikuwa ni mazuri sana sana. Semina ilikuwa nzuri mno, mambo yalienda vizuri sana. Tunawapongeza sana wakina mama katika kipindi hiki, wameona umuhimu wa kufanya mafungo kama hayo. Nina imani Mwenyezi Mungu hata waacha salama, ataendelea kubaki nanyi. Lakini pia maadhimisho haya yanapatikana hapa ndani ya Jugo Media mubashara kabisa, tulikuwa live. Kwa hiyo unaweza kuyatafuta na kujipatia kila kitu kuanzia mwanzo kabisa semina, mambo mengi yaliyofundishwa wakina mama na Father Amedeus pamoja na mengineyo yote yaliyojiri katika siku hiyo. Lakini basi nikiendelea ukurasa wa pili, habari inasema padri alia na serikali kupaa bei za vyakula, na nihitimishe na habari picha inaonyesha picha ya mlezi wa wanawake wa Katoliki Tanzania WAWATA Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Padri Joseph Mosha akibariki matoleo ya WAWATA kwa ajili ya kituo cha kulelea watoto na wazee cha parokia ya Familia Takatifu Mburahati baada ya adhimisho la misa takatifu ya mafungo ya WAWATA iliyofanyika katika parokia ya Mtakatifu Yosefu akiwa na mkurugenzi wa walei jimbo Padri Vitalis Kasembo. Hiyo inahitimisha kurasa za mbele, na sasa turejee kwenye kurasa za ndani, na nikianza na habari inayosema halmashauri ya Kongwa kuinua Dodoma, lakini walezi na watoto kupikwa chungu kimoja. Habari kutoka ukurasa wa 3. Nikiendelea ukurasa wa 4, habari inasema viongozi wapya parokia Mbezi Luis waaswa, lakini kanisa kuwapeleka watu mbinguni. Habari kutoka ukurasa wa 5. Nikiendelea basi ukurasa wa 6, habari kutoka mataifa mbalimbali. Habari inasema askofu aitolea uvivu serikali. Habari kutoka Lira nchini Uganda, lakini Lusaka nchini Zambia, akisema vijana wamwagia sifa mratibu wao. Nairobi nchini Kenya, habari inasema chuo kikuu Hekima cha mzungumzia Papa, lakini PMS Zimbabwe yaipatano Malawi. Habari kutoka Lilongwe nchini Malawi, na viongozi wa madhehebu watoa ya moyoni sinodi ya maaskofu wa Afrika. Habari kutoka Addis Ababa nchini Ethiopia. Endelee basi na habari kutoka Vatikani ukurasa wa 8. Habari inasema siri utendaji miaka 10 ya utume wa Papa Francisco. Habari kutoka Roma, Italia. Lakini Vatikani yalaani serikali kutoa vyuo vikuu vya kanisa Nicaragua. Habari kutoka ukurasa wa 8. Ukiendelea basi ukurasa wa 11 anasema kimbunga Freddy kilivyotikisa Afrika. Hichi kimbunga kina jina zuri kweli kweli. Nilijua hata mienendo yake pia itakuwa ni mizuri, lakini imekuwa tofauti. Na basi nikiendelea ukurasa wa 14, habari inasema uholela dawa za mifugo sumu kwa walaji wa nyama na maziwa. Tujitathmini tunavyotumia hivi vyakula tunavyoendelea kuvitumia, dawa zinazopewa mifugo yetu kama hawa kuku tunaowatumia sana sana siku hizi imekuwa ni sumu mara nyingine kwa sisi walaji. Basi nikiendelea ukurasa wa 16 anasema Guterres anavyowakingia kifua wanawake dhidi ya mfumo dume. Huyu ni katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres. Hongera sana kwa kazi kubwa unayofanya. Lakini nihitimishe kurasa za ndani na makala ya watakatifu inayosema Mtakatifu Patricia, askofu mtume wa Ireland aliyepata maono juu ya kufa kwake. Hii inahitimisha kurasa za ndani, na sasa turejee kwenye kurasa za michezo na burudani. Lakini nikukumbushe tu kama unataka kuitegemeza Jugo Media, lipa namba ni 50 54 63 5. Tunaendelea kwenye kurasa za michezo na burudani, na nikianza na habari kubwa kabisa katika gazeti la Kiongozi kurasa za michezo na burudani, nasema pumzi ya moto Lupaso, na ninaona hapa kuna picha ya nembo ya klabu ya Horoya, Simba pamoja na Yanga. Tunasubiri tuone weekend ndio hii. Leo Simba anakwenda kumchinja mtu pale jioni, lakini kesho Young Africans tunataraji kuona mambo yatakuwaje. Lakini pia habari nyingine ikisema Liverpool kuisha kazi, Arsenal na Man City. Bado mambo ni yale yale. Arsenal na wasalimu popote mlipo. Mambo yalikuwa yamehamia kwa wenzetu wa Manchester United walivyotandikwa zile wiki, tuliongea sana, lakini naona sasa hatimaye mmelala, mmeloa. Lile goli kumradhi la masafa marefu. Sina mengi ya kusema upande huo, lakini basi nihitimishe kurasa za michezo na burudani na habari inayosema serikali maji ya shingo ligi kuu. Turejee kwenye kurasa michezo na burudani, gazeti la Tumaini Letu, habari kubwa kabisa inasema polisi Prisons mguu nje mguu ndani ligi kuu. Lakini nihitimishe na habari inayosema uwanja Geita Gold kuwa kama Ulaya. Geita hongereni sana, nilitaka nishangae na madini yote mnayovuna, bado tusiwe na maendeleo yote, lakini tunaambiwa uwanja utakuwa kama Ulaya. Tunategemea kutakuwa na lupaso kubwa pale ndani ya Geita. Basi hiyo inahitimisha habari za magazeti siku ya leo. Nikushukuru sana wewe ambaye umeutoa muda wako kuwa nami kuanzia mwanzo hadi kufikia tamati ya kipindi hiki, lakini bado tunaendelea kukusisitiza na kukukumbusha kuwa unayo nafasi ya kuweza kuwa karibu zaidi na Jugo Media kwa kupitia hiyo batani nyekundu hapo chini ya skrini yako hiyo iliyoandikwa subscribe. Hata kama huwezi kulisoma, hakikisha unalibonyeza, halina malipo yoyote, bali itakurahisishia wewe uweze kutupata kwa ukaribu zaidi, lakini nasi tuweze kukufikia kwa ukaribu zaidi. Lakini pia nikukumbushe, unayo nafasi ya kutegemeza Jugo Media kwa kiasi chochote utakachojaliwa, utakachobarikiwa. Lipa namba ni 50 54 63 5, 50 54 63 5. Mwenyezi Mungu atakubariki na kukuzidishia pale.
ulipopunguza. Nikushukuru sana kwa muda wako kwa kuwa nami. Ulikuwa nami Dismas Moses na nyuma kamera ni director Alex Edmundi. Nikukumbushe tu tunararua mioyo na wala si mavazi yetu. Asante.